Wezele wezele, yeah. Tunajua msanii Diamond Platnumz ni msanii ambaye yupo kwenye competition kubwa kuanzia media yake ya Wasafi Media na pia kuanzia lebo yake ya Wasafi, na yeye mwenyewe yupo kwenye competition kubwa na wasanii wa Bongo na wasanii wa Afrika nzima. Kama tunavyojua, kwanza ukiangalia Diamond Platnumz, Zoom Production walikuwa wanachangiana na Harmonize, japokuwa Harmonize alipojichomoa pale Wasafi aliamua aiachie Zoom Production kwa Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz ndo anaiongoza Zoom Production saizi inaitwa Zoom Extra ambayo inaongozwa na Director Ken. Director Ken ni director mpya ambaye amekuja kusumbua sana na ana direct kazi nyingi. Amedirect kazi ya Kwangwaru ya Harmonize na Diamond Platnumz, amedirect kazi ya Palanawe ambayo wamecheza Rayvanny na mnyama mwenyewe Harmonize. Tumeona video kaza kaza amedirect Kenny na Kenny ameonekana kutisha, lakini competition ambayo imekuja kujitokeza saizi au ushindani wenye umekuja kujitokeza saizi ni kati ya Hanscana. Hanscana ni director wa muda na amefanya kazi na Diamond Platnumz kitambo hicho, lakini Diamond Platnumz baada ya kuamua kumove na kufanya kazi kumiliki record label ambayo inaweza ikaunda production ya video na kuandaa maandalizi yote ya video, ndo akamtoa producer Kenny. Lakini Kenny na Hanscana imekuja kuwa kama ushindani. Director Kenny saizi yupo kwa Harmonize na Harmonize ndo anamtumia Director Kenny kama chawa wake na anamtumia Director Kenny kwenye video zake nyingi. Tumeona video ya Harmonize mpya ambayo imetoka inayofahamika kwa Jeshi. Ni video moja nzuri sana, imetulia sana. Harmonize ameonyesha vitu tofauti ambavyo watu wengi hawakutegemea, kwa sababu Harmonize amekuwa ni mtu wa tofauti na anajitahidi sana kwa ubunifu. Kutokana ametoka lebo ya WCB, ndio maana anakuwa na ubunifu sana. Yawezekana na amekutana na Hanscana, ni mtu mbunifu sana na mtu legendary sana kwenye game. Kwa hiyo unakuja kuangalia Diamond Platnumz na Kenny wanalazimika sana wafanye kazi kubwa kuwataki kati ya Hanscana na Harmonize kwenye video zao. Kwa hiyo inatakiwa Kenny afanye video kali na Diamond Platnumz. Kama tunavyojua Rayvanny Boy anaachia mkwaju wake soon ambao utakuja kutisha wowowo ngongingo. Rayvanny ni mtu naye hatari sana, anatisha kwenye ngoma zake. Kwanza usisahau kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kutana notification utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma. Diamond Platnumz anaweza akawa anasikiliza ngoma ya Jeshi, Konde Boy Jeshi, kaa safi sana. Yeah, usisahau kutupisha comment.